Shukran sana, ninakupata kwa njia ya mbashara zaidi nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia, na nikiweza tu kuwahusisha baadhi ya wakazi kutoka mji huu, ningependa kupata maoni na hisia zao ni zipi kuhusiana na mgomo huu wa madaktari. Ninakupata kwa njia ya mbashara zaidi nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia. Nami hapa naye tu mkazi mmoja ambaye vilevile ningependa kumhusisha katika mjadala wa siku ya leo, tusikie yeye ana hisia zipi kuhusiana na mikasa ambayo hushuhudiwa katika baadhi ya mashule humu nchini hususan muhula wa tatu. Shukran sana, ninakupata kwa njia ya mbashara zaidi nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia, na nikiweza tu kuwahusisha baadhi ya wakazi kutoka mji huu, ningependa nao vile vile kupata hisia zao kuhusiana na mjadala wa siku ya leo unaozungumzia nafasi za ajira humu nchini. Ninakupata kwa njia ya mbashara zaidi nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia, na nikiweza tu kuhusisha mwanabodaboda ambaye pia vile vile ni mfanyabiashara katika mji huu wa Nyahururu, ningependa kusikia hisia zake au maoni yake ni yapi kuhusiana na mswada wa fedha ambao unatarajiwa kuwasilishwa katika bunge la kitaifa wiki ijayo. Shukrani sana, natumai unanipata kwa njia iliyo nzuri. Nami hapa ninao tu walimu wa sekondari wa shule za sekondari ya msingi ama ukipenda JSS ambao wanaghadhabu kutokana na malalamishi kuwa serikali inazidi kuwakanganya katika juhudi zao za kupata haki. Ningependa kujiunga na baadhi ya walimu hao watueleze masaibu yao ni yapi, na je, wanatumai kuwa serikali itaweza kuwasikiza msimu huu.
To my dear viewers, welcome back to another episode ya Bonga na Sultan. And leo hii nimefanikiwa kuwa na mwanaripota mkubwa sana. And this guy is going to tell us more about his journey in media. Anajulikana kama Laban Muhinda. We are going to learn more about media na mambo hapa na pale. So be with me as we are going to start this show until the end. Welcome. Niaje bro?
Poa sana baba.
Jambo sana.
Jambo.
Yeah, sasa nyinyi ndo wale watu ambao huwa mnasimama street mkisema mwanaripota nini nini.
Yes. Sisi ndo wale sasa. Nasikia wakisema sisi ndo wale. Sasa ndio hawa.
So yeah, so hii safari yetu tunataka like kwanza kabisa karibu katika show yetu. Na ningependa tu ule mtazamaji ambaye anakutazama labda kwa mara ya kwanza ama hajaweza kukufahamu vyema ama ule ambaye anakujua umwambie labda wewe ni nani na unafanya nini.
Okay, mimi vile umesema naitwa Laban Muhinda. Mwanahabari tajika. Tajika like ule mwenye ako na experience ama namna gani? So mimi ni mwanahabari vile vile, mimi ni producer, huwa na produce ngoma, vitu kama hizo. Vile vile mimi ni mpiga picha.
Unafanya hizo mambo zote, producer, mpiga picha na mambo yote hayo.
Yeah, photoshoot, mpiga picha, mambo na
But yote naona ina deal na mambo about media.
Yes.
Labda ukituambia tu ni nini hasa ambacho kilikuchochea wewe kuingia katika sekta ya media? Mbona ukuamua like ufanye ukulima? Mbona ukuamua ukuwe daktari? Ndoto ya wazazi wetu wengi huwa tunataka sana ikuwe labda mtoto wake anatamani akuwe daktari.
Najua kwanza before niamue kufanya media, ndoto yangu nilikuwa nataka nikuwe daktari.
Naam.
Daktari wa ule wa kusaidia kina mama wajawazito wakati wanataka kujifungua.
Naam. Ndugu, hiyo ndo kazi ambayo ulihitaji.
Hiyo ndio ilikuwa ndoto yangu.
Ulikuwa na ndoto kubwa sana.
Nikiwa mdogo, nikiwa katika primary school, that was my dream.
Yeah.
Kwa nataka nione kuwa takapofika wakati fulani nimesaidia kina mama katika hiyo wakati wa kujifungua.
Naam.
So ndio ilikuwa ndoto yangu. Lakini wakati ambapo nilifika shule ya upili, that is secondary school.
Naam.
By the way, mimi nilisomea Kitale, AIC Lesotho Secondary School Kitale.
Naam.
Wakati nilifika kule nikiwa mono nikijoin sasa.
Ukikuwa form 1.
Yes, nikiwa form 1.
Form 1 unakuwa na ndoto kubwa sana.
Yeah, nikiwa form 1.
Unataka pilot, daktari, hakuna huko mekanika huko.
Kufika form 1. Yes, sasa kufika form 1 kukakuwa na ile ilikuwa inaitwa parents visiting day na hiyo prayer day ya form 4s.
Yes.
So kufika pale principal akaniita, nilikuwa bado ningali mono.
Naam.
Alikuwa anaitwa Mr. Baraza, akaniita akaniambia, "Laban, uko na kiherehere sana. Kuna speech niko nataka usomee wazazi wakati ile wazazi watakuja na wageni, watakuja kwa sherehe.
Watakuja kwa sherehe. Naam.
So hapo hivi nataka uwasomee." Nikajaribu kumwambia principal, "Ah, mimi hiyo siwezi, sijui nini," but akaniambia, "Mimi nataka usome, tutakuandikia speech na usome."
Naam.
Sherehe zikaanza. Sherehe kuanza sasa, mimi kufika pale kwa jukwaa sasa, nafika pale
Na kuna wazazi, wanafunzi wenzako na wageni ambao wamealikwa kwa shule.
wazazi wako pale, My dad pia alikuwa amekuja, wazazi wengine wamekuja, mpaka wale wakuu wa elimu pia walikuwa wamefika pale. So mimi ndo nimefika kwa jukwaa, nimesimama, nikaanza kupanic.
Naam. Jasho linakutoka.
Yeah, lakini nikakumbuka kitu moja ambacho brother yangu mkubwa aliniambia. Akaniambia, "In this life, bora uwe unajiamini, hakuna kitu yenye itakushinda." So mimi kufika hapo nika breathe in, nikasema, "Mungu ni mimi na wewe." Mzazi wangu ako pale, watu wengi wako, mpaka macrush wangu walikuwa pale wengi sana. Sasa nilikuwa nataka niwaonyeshe Si ndio?
Mwana uko na macrush. Anyway.
Nilikuwa nataka sasa, sikuwa nataka ni wa let down. Nikasoma, baada ya kusoma kukakuwa na mwalimu fulani akaniapproach, akaniambia, "Laban, vile nimesikia ukisoma hiyo speech, you can be a good journalist." Nikamwambia, "Journalist?" Ndio sasa tukaanzia hapo, tukaanza kusoma zile taarifa za kwa assembly. Unajua zile mkiwa high school, ile mnaenda mnaenda pale club ya journalism.
Zile mkiwa high school labda mko na club ya journalism ama
Nikajoin club ya journalism. Kufika huko nikakuwa active, so nikakuwa the leader, the chairperson wa hiyo Wa hiyo club.
wa hiyo club.
Hivyo hivyo tu
Hadi ukafikia mahali ulifikia.
Nikawacha sasa kukua mkunga, mkunga in quotes, ndio nikaanza kuchukua hii tasnia ya wanahabari.
Sasa tuseme kwamba ndoto yako ya ukiingia pale high school, ndoto yako ilikuwa bado kukuwa mkunga au kusaidia au sekta ya medical.
Yes.
Sasa ikawa hiyo ndoto imebadilika bado ukiwa pale kidato cha kwanza ama ilibadilika baadaye?
Hiyo ndoto ilibadilika wakati ambapo niliingia kidato cha pili na nikapatiwa cheo cha kuwa mwenyekiti au msimamizi hiyo wa ile kundi la wanahabari, journalism club.
Kusimamia
So wakati ambapo nilipatiwa hiyo kiti kuwasimamia, hapo ndipo niliona kuwa
Kuna venye
kuna venye siwezi kuenda kule, nikaamua sasa kuchukua mkondo wa kuwa mwanahabari.
Na labda nikuulize, wazazi wetu wengi wa Kiafrika huwa wana venye tu tumesema, huwa wanaamini labda uwe daktari, uwe mwalimu, labda hawapendi mambo ya sanaa sana. Labda wako walipoanza kujua ya kwamba umeanza kuingilia sanaa, walichukulia vipi? Walikushika mkono au walisema, "We kijana, tumekupeleka shule, you want this and you are doing this"?
I'm very happy about my parents. Both my dad and my mom. I salute them 'cause after wameona kuwa kuna kitu ndani mwangu ya ile kiherehere mingi. Unajua kuwa mwanahabari lazima kuwe na kiherehere.
Lazima kuna kiherehere itakuwa ndani.
Wakati waliona kuwa Laban ameanza kuenda kwa hii njia. Ndiposa babangu akanikalisha chini akaniambia, "Wacha nikupatie historia yangu." Sikujua na hakuwahi tuambia pia yeye amewahi kuwa mpiga picha. Akiwa katika ile umri ambao nilikuwa ile wakati, alikuwa anapenda kupiga picha na zilikuwa zile enzi za kitambo zile
za kitambo zile zile ambazo walikuja wakikupiga picha leo watakuletea mwezi ujao.
wanapita Watakuletea mwezi ujao. Wakipita wa kijiji wanapita mara moja baada ya miezi 3. So pia yeye alikuwa anafanya hiyo kazi, so ndio nikaona kwa kiwango fulani huenda
hicho kitu ambacho kilikuwa kwa baba yako
imekuja kwangu.
Naam.
Naam. So kwa hivyo mimi walinisupport. Hawakusema, "Wewe tunataka ukuwe daktari, wewe tunataka ukuwe engineer." Hapana. Wakati ambapo waliona kuwa ninayo hamu ya kuwa mwanahabari, walinisupport kwa kila njia, wakiniambia tu, "Siku moja, siku moja nataka tukuone kwa hii television, siku nyingine nataka tukuone kwa redio, siku nyingine nataka tusome stories zako kwenye magazeti." Naam.
And I salute them a lot. Wazazi, mshike watoto wenu talanta. Sahi African parents believe in papers while sahi art ya mtoto wako ndio itamfanya maybe aonekane mahali fulani.
That's true.
Na labda hata leo singekuwa naongea hapa na huyu kama angekuwa kule kwa hospitali. Sasa mbona nimtafuta? Lakini leo nimemtafuta kwa maana he has an inspirational story ambaye angependa kushare. So uko pale high school,
Yes.
Umekuwa mwenyekiti wa journalism club, ikaendelea hivyo hadi ukamaliza kidato cha nne. Sasa ikawaje ukaona ya kwamba wacha niende ni pursue this one as my career?
Unajua, wakati ambapo nilikuwa katika shule ya upili kule Kitale, kuna kundi moja lilikuwa linajiita HB Production. So HB Production pia wao walichangia katika kukua kwangu kwa tasnia ya wanahabari. Kwa nini niseme hivyo? Walikuwa kila mhula lazima watuchukue, Tupeleke mahali fulani, tuseme kama kwa chombo cha habari, tumeenda kwa vyombo vya habari kadhaa.
Kadhaa.
Yeah.
Mkiwa pale bado
Tukiwa pale, apart from being in journalism club, kulikuwa pia na wale wanakundi walikuwa wanajiita HB Production. Walikuwa wanatembea kwa mashule, so wakati ambapo walitembea kwa shule yetu wakaona kuwa kuna watu hapa wawili watatu, so walikuwa na tunaenda na wao kwa hizi vyombo vya habari, tunaenda na kwa public gatherings, tunafanya hivyo. So hapo hivyo nikaanza kukua, kupata ile ari kabisa, msukumo zaidi ya kupursue hii course ya wanahabari.
Kuwa Wanahabari.
Wakati ambapo nilimaliza form 4, ikafika sasa hiyo wakati course selection. Sasa unajua hapa kuna kuanga na ile mihemko, unaona watu, mimi nataka niende, sijui niende wapi, niende wapi, niende wapi. Mimi option Yeah, huko wanataka kwenda huko, kwenda huko.
Kila mtu anataka kwenda KU. Kila mtu
Mimi option A 1 A B C D zote
Zote zinakuwa sita.
Zinakuwa sita, zote niliweka communication and media, communication and media and mass communication journalism. Yes, na nikajipata niko katika chuo kikuu cha Laikipia.
Na hapo sasa ukakuwa sahihi kutoka kwa talanta sasa ikakuja ikawa ni kama taaluma yako sasa.
Ikawa sasa taaluma wakati ambapo nilijiunga na chuo kikuu cha Laikipia. Hapo hivyo nikaona kuwa kabisa mimi niko na ule mwito wa kuwa mwanahabari. Yeah.
Yeah, so maybe what I can say is that most of the people usipojigundua ukiwa, wengine wao wana discover talanta zao wakiwa maybe primary school, others high school and but kwa ukubwa sana inafaa udiscover, maybe isikupite kama umefika campus uje discover talanta yako. Labda wewe ulikuwa usha discover pale high school, ukifika campus already ulikuwa umejua ni nini unahitaji. Labda campus ilikuinfluence aje ama ilikugrow ama uligrow aje? Unaweza sema ni what impact ili add kwa taaluma yako?
Unajua kwanza uhuru wa kuwa katika chuo kikuu. Ukiwa katika tuseme high school ama primary unakuwa restricted. But ukifika campus ama any university kunakuwa na ile freedom. So katika ile hali ya mimi kupata ile freedom ndo nikaanza pia kuassociate. Na nikaanza pia sasa kukuwa na ule uhuru wa kutoka kuenda mimi mwenyewe, naanza kujituma. Na pia mafunzo ambayo nilipata katika chuo kikuu kwa kiwango fulani pia ilisaidia katika taaluma yangu.
Taaluma yako. Sasa unaweza sema chuo pia kilichangia sana.
Chuo kilichangia, marafiki pia walichangia. Kunaye rafiki mmoja alikuwa anafanya taaluma ya kozi ya ualimu, ya kuwa mwalimu.
Naam.
Alikuwa anaitwa Mwalimu Bentiza.
Naam.
Huyo jamaa alinisaidia pakubwa. Kwa nini niseme hivyo? Kwa sababu ukiona mimi nikijoin campus sikuwa na any equipment, kamera. Nilikuwa na simu yangu na ilikuwa ile simu ilikuwa na aerial. Unajua aerial hapa?
Zile simu za
Yes, zile simu za zamani. But sasa ule Mwalimu Bentiza alinishikilia. Yeye alikuwa na kamera. Alikuwa anajua practicals, practical part of media. Mimi niko na the theory part.
Uko tu na simu. Oh, yeah.
Kwa hivyo wakati ambapo tulishikana, yeye anajua kutumia kamera na ajui ni nini anafanya.
Anafaa kufanya.
Mimi ninajua ni nini inastahili ifanywe, lakini sina vitu sina hiyo sina vyombo vya kusaidia.
Unafaa kufanya na huna vitu za kufanya. Vyombo za kukusaidia kufanya.
Kwa hivyo sasa tukashikana na yeye, analeta kamera, mimi naleta theory, naleta content.
Naleta content, yeah.
So hivyo hivyo tukagrow, tukagrow, na hapo ndo hiyo ndo wakati ambapo nilianzisha YouTube channel yangu ilikuwa inaitwa Banito Entertainment.
Naam.
Yes, Banito Entertainment.
Naona nembo hao pale Banito Entertainment.
Yes, ndio nembo hapo. Banito Entertainment.
Okay, so swali lingine au ambalo ningependa kukuuliza ni kwamba now let's come back to what you are doing at the moment. Sasa wewe ni mwanahabari wa TV, I think na TV47 or is it Cape Media?
Cape Media.
Radio, both radio and TV.
And TV, yes.
Mtu anaweza jiuliza, labda utuelezee tu safari yako kwa kifupi, ukajikuta aje TV47? Najua sio rahisi. Kuna wanahabari wengi ambao wamefanya labda taaluma lakini hata wapo kule vijijini maybe. Labda tu ukatuelezee kwa kifupi, ukajipata aje kwenye TV47? Ni TV kubwa sana nchini mwetu Kenya.
Okay, kwa kifupi safari yangu ya kufika katika TV47 ama Cape Media haikuwa rahisi, kwa sababu unajua katika nyanja ya wanahabari, this field, kuna watu wengi, na ukifuatilia historia utapata kuwa wale wanahabari tajika hawajasomea kozi ya wanahabari. Utapata mwanahabari mmoja maybe ni mwigizaji, utapata mwanahabari ni mwalimu,
Ama ama alisomea biashara.
Ama alisomea biashara, alisomea vitu kama hivyo. So safari yangu ya kufika Cape Media ama TV47 haikuwa rahisi. Nilianzia chini, nikapanda pole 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 mpaka saizi niko Cape Media.
Naam. Unaweza sema ilikuwa safari, haikuwa tu unaamuka after ama ile ndoto ambayo watu wanakuwa nayo ya kwamba nitasoma after primary, high school, university then niajiriwe, haikuwa rahisi hivyo.
Kwa sasa siwezi sema kuwa ilikuwa safari nywee. Ilikuwa safari ya mabonde, materemko, miba kila mahali. Mpaka inafika mahali unaamua, unakata tamaa, unasema sasa mimi nyanja ya wanahabari, mimi wacha nitafute kazi nyingine. Lakini ukiwa na jitihada na bidii na ujiamini kuwa ipo siku, ipo siku utafanikiwa, ipo siku ndoto yako itatimia. Trust me, lazima itatimia. Kwa hivyo mimi ilifika mahali mpaka ilikuwa karibu niachane na wanahabari kwa sababu nilipitia mengi, nilikuwa discouraged, nikaambiwa sijui, oh, niliambiwa mambo mengi, lakini kwa neema ya Mungu na juhudi zangu ndio niko.
Bado. Talking about challenges, to give up ni vitu ambazo huwa zinafanyika. Sometimes we don't talk about them, huwa tunaongelea the only the white side ama side ya mafanikio peke yake. Labda kuna kisa kimoja labda ambaye kishai kutokea na ukaona, "Hai, this one I'm no longer going to do this, nimewacha kabisa." Labda kuna kitu ambayo kilitokea na kikakudiscourage kabisa, labda kisa moja ambacho unaweza kumbuka ama something that happened and then ukasema, "Ah, sasa hii ni mambo gani?"
Unajua, katika hii nyanja ya wanahabari huwa tunakumbana na mambo mengi, hususan wakati ambapo tuko katika field. Tukiwa kwa field huwa tunakumbana na mambo mengi. Kuna stories ambazo tumezifanya ni stories za kuhuzunisha sana, na ni stories ambazo zina affect mtu mentally, psychologically. Kuna story nilicover 2021. Hiyo story ilifanya mpaka mimi nikaanza kuogopa media. Ilikuwa story ingine, nikijaribu kukumbuka nashindwa tu niseme nini. Like the experience that I got, what I saw there, out there, I saw people, eh? Miili ya watu ikitolewa kwa kisima, well, more than seven bodies with my own eyes, and I was required to cover that event. So after hiyo incident, after hiyo story, mimi kufanya hiyo story, niliingiwa na uoga, niliingia na uoga, nikaona ikiwa bado ningali mchanga katika nyanja hiyo wanahabari na nimeanza kukumbana na mambo haya, nitafaulu ikiwa nimeona miili ya watu saba, miili, nimeona miili ikitolewa kwa kisima, miili ikitolewa wapi? Karibu ni give up.
That was a bit scenario ingine ambayo tamani sana.
Ilikuwa mbaya, ilikuwa mbaya. Mtu huwezi tamani kufanya story kama hiyo.
Unajua sisi wakati mwingine watazamaji, ikifikia mwendo wa taarifa kama ni saa 1, we are just there sitting, tumengojea taarifa, lakini we don't know
Mnangojea, lakini amjui wanahabari wamepitia nini behind the scenes.
what kitu imefanyika huko nyuma ndo labda tupate.
Huwa tunapitia mengi, lakini after that nilienda mpaka nikatafuta mshauri nasaha, akanishauri, akanielekeza, nikakuja polepole mpaka nikarudi kwa media. Saizi niko Bado niko nasukuma polepole.
Bado huko unaendelea. So like unasema challenges kama hizo una deal nazo, one of the ways umesema unaweza tafuta mshauri, Maybe another way yenye mtu anaweza deal nayo to come out of such.
Mshauri. Okay, unajua kwanza kwa hii tasnia ya wanahabari, tuseme wewe unafanya na media house ile ambayo haijulikani, tunaita local media house, na kuna mwingine anafanya na international ama national media house. Mkienda kule kwa field, kuna kale like wanatuona, wanaona nyinyi wa local media houses ni kama hamfai. So ukiwa mtu wa roho rahisi ile ya kuchemka haraka, hauwezi survive. So kitu cha kwanza lazima ujiamini, hata kama wewe uko mchanga namna gani, au kama wewe unafanya na station gani, au unafanya ama ndio unaingia kwa field, lazima tu ujikubali na useme pia mimi nitafika penye wale watu wako.
So hiyo discouragement yenye tunapata kule nje, unafika mahali unataka kufanyia mtu interview, badala afanye interview anakutusi.
Naam. Ama anakataa na labda Unahitaji kabisa kujua.
ama anakataa. Na labda Hiyo ndio story ambayo wamekuambia tunataka hii story, unatafuta watu wanakosekana. So hapo lazima tu mtu ukuwe na moyo mgumu, moyo wa kuvumilia na moyo wa kuelewa watu pia. Ukiwa katika field unapatana na watu different, unapata hot temperament, wale ambao wanakasirika kwa haraka, kuna wale ambao kazi yao ni kuchekacheka tu, kuna wale ambao wako serious na maisha. So lazima ujue jinsi ya kudeal na hao watu. So hizo ndio challenges zenye mtu anapatana nazo akiwa kwa field na vile anaweza conflict mpaka ingiane na hao watu, amingle na hao vizuri. Unajua mwanahabari tunasema yule mtu ambaye unaenda kutafuta story kutoka kwake, he or she is always right. Ni sawa tu na ukienda katika hoteli wanasemanga, ama katika nyanja ya business wanasemanga the customer is always right. So pia sisi katika nyanja ya wanahabari tunasemanga kuwa the audience are always right. Kile kitu ambacho audience wanataka wapatie, lakini jua pia unawapatia kwa kiwango kigani na kwa njia gani na kwa nini unawapatia na ni wakati gani ambao unawapatia.
Unawapatia vipi. Naam. That is challenges. Kitu iwezi kuwa tuna only negative side.
Haiwezi kuwa na negative, haiwezi kuwa na positive, lazima iwe na zote.
It combine. So you have talked about negative ama sio I can say challenges ambazo huwa mnapitia. And what about the positive impacts ama benefits ambazo mwanahabari hukumbana nazo au umepatana nazo ukiwa mwanahabari?
Unajua kwanza, lengo kuu la wanahabari ni kuelimisha jamii, kufahamisha jamii na kuonyesha maovu katika jamii. Hiyo ni benefit. It doesn't matter kama haini affect mimi mwenyewe, but it affect mtu kule nje. Ikiwa utafichua uovu fulani katika jamii na mtu fulani pale nje asaidike, so unaona pia hiyo ni benefit, utakuwa umesaidia.
Utakuwa umesaidia.
Yeah. Na pia ukiwa mwanahabari unatangamana na watu na katika ile juhudi, katika ile hali ya kutangamana na watu pia you create network with people. Hauwezi jua kesho ya mtu itakuwaje.
Itakuwa vipi? So, unapata
Wewe kwa mfano wewe sasa hivi umeingia kwa hii nyanja ya wanahabari, tushakuwa connected na wewe, hauwezi jua kesho yetu itakuwaje. So that's the benefit of kuwa mwanahabari. You mingle with people, unapatana na great leaders, unapatana na president, unaweza patana na deputy president na hizo organization kubwa kubwa, and they respect you. They treat you as a VVIP person. So hiyo ni one of the benefit of being a media personnel.
Yes.
Naam.
Maybe there is a young guy there bado ako primary ama hata ako university, already ana pursue the course of media. Ajui after hapa ni what he will, ni kitu gani anahitajika kufanya. Maybe unaweza muambia namna, unaweza muambia vipi?
Okay, kama uko na ile ari ya kuwa mwanahabari, kitu cha kwanza lazima, vile nilikuwa nimesema hapo awali, lazima ujiamini na lazima uwe na malengo katika maisha yako. Ujue long term goal, short term goal na medium term goal ni gani. Kwa hiyo hauwezi enda katika hii field without any set goals. Lazima ujue kufikia mwaka kesho au mwaka ujao au miaka 2 ambayo inakuja nitakuwa wapi. Work towards that. Lazima ukuwe na goal. Set your own goals. Believe in yourself and don't rely on people. Like wewe mwenyewe jiamini, usitegemee mtu. Ukitegemea mtu atakuangusha vibaya sana, ama atakudiscourage, ama atakudisappoint. Maybe utakuwa umepanga mfanye naye kitu fulani, alafu akosekane. Akikosekana, tafuta another alternative, ujue jinsi ya
Sasa ni kama ya kusurvive kama uko alone.
kwenda na Kusurvive na mtaratara. Huyu mtu akikosekana, wewe unaweza fanya story, unaweza andika story, unaweza piga picha. Pia do a lot of practice, practicals, I mean mazoezi pia ndio ili uweze kujizoesha. Kwa mfano ujue jinsi ya kupiga picha. Unajua picha kuzungumza. Mimi ninaweza kupatia picha nne na ukapata story kwa hizo picha. So lazima ujue hizo techniques za kupiga picha, ujue hizo techniques za unatumia angle gani. So lazima ukuwe na uzoefu, na hiyo uzoefu utapata kwa njia gani? Kwa kufanya mazoezi.
Labda tukikaribia tu kumalizia show yetu ya leo, haya ni maswali ambayo wanauliza mtu, sio maswali, they are not serious questions, but I must ask you. Labda ni chakula gani your favorite food? Which is your favorite food?
My favorite food, me being a Luhya. So you have the answer already.
Ni ugali ama ni kuku?
Napenda ugali na samaki.
Ugali na samaki.
Ugali na samaki.
Na kuku. You know, I was told that ukichukua simu ya Mluhya, hizi sticker za kuku, they are not there.
No, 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 no. Kuku ni basic. Kuku ni basic food. But my favorite food, my favorite meal, I mean, ugali and fish. But kuku is basic. Yes. Like I cannot do away with kuku. Yes, kuku is basic.
Okay, it is okay. And then I'm also sorry to ask this one, but I must ask you. Somebody will want to know, are you single, married, or what? Or we have a, or complicated?
Laban Muhinda is engaged. Laban Muhinda aliguza Murima. Yes, Laban Muhinda aliguza Murima is engaged. And very soon
Tutakuja tusherehekee harusi.
mtakuja Mkule kuku busaa tukisonga mbele polepole.
Niko sawa.
Yes.
Yeah, so those are the questions zenye ningependa kukuuliza. And pia tukikaribia kufika mwisho wetu wa show ya leo, labda ungependa mtu anaweza kupata vipi, anaweza kufuatilia vipi, alafu tuambie neno lako la mwisho tukimalizia.
Okay, social media handles zangu najiita tu Laban Muhinda, YouTube Banito Entertainment, TikTok @Banito, Twitter Laban Muhinda, Facebook Laban Muhinda, Instagram Laban Muhinda, LinkedIn Laban Muhinda.
No. No.
So ukinisearch tu utanipata huko Facebook, Twitter, kila mahali niko, kila mahali mpaka TikTok.
Uko kila mahali. Naona kuna brand yako ya Banito Entertainment.
Kuna brand.
Maybe tell us a little bit about this brand.
Banito Entertainment is a media hub. By media hub I mean Banito Entertainment tulianzisha hii Banito Entertainment as a YouTube channel, but for now imegrow mpaka tunaweza fanya live stream, tunaweza fanya video recordings, tunaweza fanya photoshoot, tunaweza fanya event coverage, tunaweza fanya script writing, video editing and all that. So Banito Entertainment is a media hub. Yeah, yenye inaweza fanya iko all round. So that is Banito Entertainment.
Being led by you as the CEO of this.
Yeah, I'm the CEO of Banito Entertainment, and my penye niliguza Murima is the COO of Banito Entertainment.
Okay.
Yeah, because I must acknowledge her. Kuna efforts pia ana put kwa Banito Entertainment. So lazima nimerecognize. Bure ataniambia usiguze Murima.
Hakuna kukuza mlima tena. So you can tell us your last word tukimalizia.
My last word as the CEO of Banito Entertainment is to tell you guys, in this world there is nothing which is impossible. Like Eliud Kipchoge said, no human is limited. So I'm telling you, no human is limited, and you are not limited. Now your background doesn't matter. Your background doesn't define your future. So work hard and believe in yourself and trust in God. Mambo yako itakuwa sawa. Thank you, nawapenda sana. Na msubscribe kwa Banito Entertainment pale YouTube channel.
Yes. So to my viewers, thank you so much for being with us today. Leo nimekuwa hapa na Laban Muhinda, reporter TV47, Radio 47, or we can say Cape Media. Na nakushukuru sana kwa kuwa na mimi. We have come to the end of the show. Remember to subscribe to my YouTube channel Sultan Rabbit Kenya for more and more episodes, and you can also comment what maybe ungependa tukuletee another story, and also follow me on other social media handles, Instagram Sultan Rabbit, Sultan Rabbit 254, and Facebook Sultan Rabbit Kenya. Thank you so much. Let's meet another time tukipiga story na mtu mwingine akuja abonge mtoke. Thank you so much.
Sawa.